Yaliyo hai. Mwambie tena Bwana, sema mwamba wewe, uwe ni msa maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, uwe ni mwamba wewe, uwe ni msaada, msaada, maji yaliyo hai. Ay, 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 uwe ni mwamba wewe, ay, ay, ay. Hebu mwambie tena Bwana, sema mwamba
Yesu
wewe,
wa utukufu,
msa
msaada wa karibu, yaliyo hai ninakuamini Yawe.
maji yaliyo nina, uwe ni mwamba kale
Imbalalabako shanta Elalabando sekapalalabashikanta Imalalabando shekepalabando sheke Ela mama kobela la la Ritoko shande kapalala Elamando shamamando seke palala Meriamando namashando kosakata Beliamando namake palamando shepe Oh Rebako tayamamande bashapa wa utukufu
sana ya radadushe aya na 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 no uwe ni mwamba mfalme msa.
msaada wa karibu, maji yaliyo hai ninakuamini Yawe.
Nataka umwambie kwa kinywa chako, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, uwe ni mwamba
Mwamba wa kale Yesu, mfalme wa utukufu,
tena msa.
msaada wa karibu, maji yaliyo hai ye mashando kala eramando sepa mwamba wa kale Yamando shapala labakosa Indalabakato namashaba Meriamando namakama namandu shebe lelebe kosa tayama Himando namashando kupara Himbalamandu shepere Yalamando shapala Ndurubu shakapasete Meriamando robo shama Mwamba wa kale Yesu, mfalme wa utukufu,
Hebu sema kwa kinywa chako, sema kwa kinywa chako, sema kwa kinywa chako, sema kwa kinywa chako, sema mwamba, mfalme, msaada. Nataka useme tena, uwe ni mwamba, mfalme, msaada,
msaada Emalamakoshata Elamandu shamama Yamando sakatalabam Eriamando namashapalabam Eliamando shababam Limamando shakataya Imanamando shepelataya Eliamando shamamando shakata Eriando ko shakapalala Iyamamando shepela rabakapasat Msaada lemandu shekataya Ela baba ko shande kepala Imru shakamanduna mashama Indurubu shepe Mwamba wa kale Yesu, mfalme wa utukufu,
maji yaliyo, uwe ni mwamba, mfalme, msaada. Aye, aye, oh, uwe ni mwamba, uwe ni mfalme, tena msa.
msaada lebako shande kalababa Yala baba ko setele Yala bako shandelele Ela bako shamam Ndurubu shamam
Wewe, wewe, maana Bwana ni wewe,
Kapasata Limando shamamam Imalabako satan Maji yaliyo hai ninakuamini wewe.
Ni wewe. Wanasema ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu.
Imando kapala la mande kosa Ilamando shandelebe kosa Yalamando shakapala Imalamando shama Imalamando shakapala Iriamasoto rebekaya Nandona mashamama Imalamando shepela kapasotaya Indorobo Yesu Yaramako satan Elamamande kali Induna mashabarabako sete Imalamando shamama Yarabako satala Imalamando shambalabako sete Imalamando shandoko talababa Elamamando shikamanduria makupala Lemako santana makebaraba Imanuna mashepela bakola baba Yandona makosete rabakata Beriamando na mashando sakata Beriamando na makamara mando na mashanda kapa Emalamando na makamando na mashekepere Berando kosa kapa shapa msaada wa karibu Emaramando shakamanderia kapa nguvu yetu, uweza wetu Rebako sendelebe kama shapa ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Unaweza kuinua kinywa chako ukasema eyabakupele. Sema tena ni wewe. Hebu inua kinywa chako, inua kinywa chako kwa Bwana. Yeye ni yeye. Yeye ni yeye.
Yando na makota la mando na mashama Yala baba ko shanda kapa ni wewe Bwana. Rimako sapa utupaye nguvu ni wewe, utupaye afya ni wewe, utupaye uhai ni wewe. Rimakopo shakataya Emaramako sapa Yandorobo shaba Imando na makamando na mashapa.
Oh! Oh!
Nasi tunainua sifa zetu kukusifu wewe, kukushukuru wewe Bwana.
Oh!
Yamako shamba kama sata, chanzo cha uhai wetu ni wewe, chanzo cha nguvu yetu ni wewe. Rabako sata ya mama behando na makamandu ya makama shapa. Nasi usiku wa leo emeria makamandu na mashakapa tunainua sauti zetu kusema ni wewe.
Oh!
Eria makamandu na mashakapa, ni wewe utoaye afya kwa ajili ya watoto wetu, ni wewe utoaye afya kwa ajili ya wazazi wetu, ni wewe utoaye afya kwa ajili ya ndugu zetu, ni wewe uliyetupa kazi, ni wewe uliyetupa biashara, ni wewe Bwana, ni wewe. Mwambie ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Hando kotaya berama shanda kapa yando kama shebe eria mandona makama nduna mashakapa erando ko sakapa shaba elebebe kodo shakapa nitalikabili hekalu lako takatifu yando na makosapa, kwa maana umeikuza ahadi yako. Rabako shandeke palada remamando shakantaria bakosha irababako tama imanduna mashebebe yendo na makama shabaraban rando kosa parada umekuza ahadi yako.
Yesu Mfalme
Rinduna mashamba kama sete umekuza ahadi yako. Rekamanduna mashanda kapa eriamanduna makama shapa.
msaada wa karibu
Usiku wa leo Bwana eriamanduna mashapa tuko tayari tena.
maji yaliyo hai,
Imanduna makama shapa eriamandu kama shakapa eriamandu rubu kama sete tumefungwa mioyo yetu, tuko tayari Bwana, utufundishe tena eria makosapa, useme nasi, uongee nasi.
wewe ni mwamba wa kale, Yesu Mfalme wa utukufu,
Rema mandu shababa eria makamanduna mashakapa erando kosapa. Tuko tayari e Bwana, tuko tayari e Bwana.
msaa
Ratoko shakapa, utufundishe, tuko tayari, useme nasi.
maji yaliyo
Rima kapahata eria makamanduna mashapa, tunafungua mioyo yetu. Eria makoshatata eria mandu sata imbiribikoshapa imanduna mashamba rando sakapara ila mamando shama yala baba kosata indurubu shama ya baba kosete.
angaza so yangu kwa nuru ya ongoza moyo wangu kwa neno lako, nivute mbaoni mwako kwa pendo hilo linalozidi, ninakuamini.
Asante Bwana, asante Bwana. Imanduna mashebe ratoko shebebe ya mamando sete yandona makama shababa yandurubu shama macho kwa neno yako yeah.
Angaza macho yangu kwa nuru yako, ongoza moyo wangu kwa neno lako,
Moyo wangu oh,
Sema tena, angaza,
Emandu shababa randu seke imama shababa rimandu shaba ongoza
ongoza, nivute,
oh, nivute kwa pendo hili nalozidi ninakuamania wewe,
ayedede bokoya. One more time. Sema tena, angaza,
angaza macho yangu kwa nuru yako, ongoza kwa neno lako, nivute kwa pendo
ongoza moyo wangu nivute, aye nalozidi ninakuamini wewe.
nalozidi yela baba kosha talaban yamando na makaparabandu shebe rerebe kose kale mamando saya era baba kosha ndelebe kosata ira mamandu shamando na makamasete eria mando na makosha basete. Ongee nasi Bwana usiku wa leo, tuko tayari kukusikia wewe. Ya makosha na kamasata eramando na makosata, oseme nasi usiku wa leo, otuonye usiku wa leo, otufundishe usiku wa leo kwa kinywa cha masihi wako, nasi wanao tuko tayari. E Bwana, unaweza kumuongezea Yesu makofi ya shangwe. Muongezee Yesu makofi ya shangwe. Shangilia Yesu kwa makofi mengi na kelele na shangwe. Ya makosa palala. Oh, msaada wa karibu, maji yaliyo hai ninakuamania. Muongeze Yesu makofi zaidi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Ni usiku tena wa vijana wa Ufufuo na Uzima, na kila Alhamisi tunakuwa hapa. Jambo la kwanza, kujifunza mambo ya muhimu ya maisha yetu, na jambo la pili, kuyaombea hayo mambo ya muhimu ya maisha yetu. Na yuko mtu ambaye Mungu amemweka kwetu ili kutufundisha hayo mambo ya muhimu ya maisha yetu. Yako mambo tunayaendea kama vijana, ila sio ya muhimu ya maisha yetu, lakini yuko mtu kwetu aliyewekwa na Mungu kwetu kutufundisha na kuyafahamu ni mambo gani ya muhimu na yasiyo ya muhimu. Na usiku wa leo yupo katikati yetu na ana maneno ya uzima kwa ajili yetu. Niombe sasa wewe uliyekaa usimame juu, na wewe uliyesimama beba kitu kwenye mkono wako. Nataka nimkaribishe rafiki yetu, mwalimu wetu, mchungaji wetu, askofu wetu. Ana maneno ya uzima usiku wa leo, tuyajue mambo ya muhimu ya maisha yetu. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Basi hebu mpigie Yesu makofi na shangwe na vigelegele na mirusi wakati mchungaji wetu anapokuja.
Yeah,
Askofu, karibu sana.
hey! Woo! So, maji yaliyo hai, mwambie tena, uwe ni mwamba.
Haleluya. Nimesema haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Haleluya. Kila siku, kila saa.
Mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Sema kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu e Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu e Bwana, kila siku, kila saa, mwaminifu, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu e Bwana, yeah. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, umwaminifu ye, kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, e Bwana ye, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, e Bwana, e Bwana ye, kila siku, kila saa, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu, umwaminifu Yesu, kila siku, kila saa, e Bwana umwaminifu, e Bwana.
Haleluya. Naomba ukae. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Tutajifunza kwa muda mfupi kama nusu saa hivi, alafu tutaomba kwa muda uliobaki. Haleluya. Nimesema haleluya. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Haleluya. Mungu ni mwema daima na ni mwaminifu siku zote. Haleluya. Nasoma kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Nasoma. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, wala hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Huu mji umefungwa, hakuna uwezekano wa kuingia, hakuna uwezekano wa kutoka. Kama uko ndani utabaki ndani, kama uko nje huwezi kuingia ndani. Sasa huo mji uliofungwa, Mungu anamwambia Yoshua, Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Yaani mji uliofungwa, mji usioingilika, kwa akili ya wanadamu hakuna namna ya kuingia, ila Mungu anamwambia mtu, huu mji uliofungwa nimekusha kupatia. Sio kwamba nitakupa, nimeshakupa. Nataka uone, usione umefungwa, ona nimekupa. Tazama, see, I have given you. Tazama nimekupa. Umenipa nini? Nimekupa mji uliofungwa, una wafalme, una mashujaa, umefungwa, lakini ona nimeshakupa. Haleluya. Nimesema haleluya. Mungu kuna mambo ameshakupa, ila kwa akili ya kawaida ni kana kwamba huwezi kabisa kuyapata, ila Mungu anavyoangalia anasema nimeshakupa, nimeshautia kwenye mikono yako, nimeshakupa. Kuna mambo umeshapewa na kuna mambo hujapewa. Kuna mambo umepewa na kuna mambo hujapewa. Mungu anataka uyaendee mambo aliyokupa. Haleluya. Haleluya. Sasa kama ningekuwa na muda ningesoma mistari mingine iliyofuata, kwa sababu Mungu aliposema amempa Yoshua, pia alimwelekeza namna ya kumiliki kile ambacho ameshampa. Anamwelekeza namna sasa ya kukifanya kiwe cha kwake kile ambacho kimefungwa. Mungu ana jambo ameshakupa, itabidi akuongoze namna ya kulimiliki lile ambalo amekupa. Na hapa akamwambia namna ya kumiliki kwamba itabidi uzunguke huu mji siku 7. Kwa siku 6 mara moja kwa siku, na siku ya 7 mara 7 kwa siku. Na baada ya siku 7 mara ya 7 utapiga mbiu, utapiga pembe za kondoo waume, alafu watu wapige kelele, alafu mji utaingilika, mji utaanguka. Sasa haya mambo Yoshua anapoyafanya ni kana kwamba hakuna kitu anafanya, ila ili mradi amesikia kwenye chanzo sahihi, akifanya mpaka mwisho, kile ambacho kimeamriwa Mungu kitatokea. It will happen. Nisikilize, namalizia. Haleluya. Kuna mambo umepewa, na Mungu anapokupa iko tofauti ya kupewa na kumiliki. Mungu anapokupatia inakutegemea wewe kumiliki. Unaweza kupewa na Mungu, lakini kuna mambo usipofanya wewe hutamiliki. Kuna mtu umepewa ndoa, umepewa biashara, umepewa kazi, au useme amina, naanza tena. Wewe shida waliokuharibu ni manabii wanaokuambia sasa pokea. Unapoambiwa kupokea useme amina, kwa sababu unasubiri mpaka kwambie naona jambo, naona wingu jeusi upande huu limesema juu pale, wewe dada mwenye rangi ya bluu, kuna wingu jekundu ndani yake kuna mkono mweupe, pokea hela. Unasema amen. Ila ukisema tu Mungu amekupa, kuna mtu Mungu amekupa biashara, kuna mtu Mungu amekupatia kazi, amekupatia ndoa, amekupatia huduma, ameshakupatia, ila kuna mambo itabidi ufanye ili umiliki. Yes. Kupewa inamhitaji Mungu, kumiliki inakuhitaji wewe. Yes. Ni Mungu anakupa, ni wewe unamiliki. Tazama, nimeutia Yeriko Katika mikono yako na mashujaa wake na mfalme wake, na anasema nimeshautia. Ile umiliki itabidi ufanye kitu, itabidi achukue tendo la imani. Ni kana kwamba ni jambo halina mantiki, ndio hivyo ilivyo. Kuna Mungu anakupatia mambo alafu anakuvuvia namna ya kufanya ili uyamiliki. Ukifanya hivyo huoni dalili. Mara ya kwanza wanazunguka, hakuna ufa, hakuna dalili. Mara ya pili hakuna dalili, huhitaji dalili, endelea kuzunguka. Mara ya sita hakuna dalili. Siku ya saba, mara ya sita hakuna dalili, hakuna ufa. Siku ya saba, mara ya saba walipofanya mara ya mwisho wakapiga kelele, ukuta ukaanguka. Haleluya! Siku ya saba, ina maana angeishia ya sita angesema nadhani imeshindikana. Na ndivyo walivyo watu. Anafanya jambo, yani lack of consistency. Ile tabia yako ya kuwa unaomba mara moja moja sana ndio imekufanya mpaka leo huna kitu. Ila kuna kitu ungeendelea kusukuma kingeshaanguka. Kingeshaanguka. Ila wewe umeangalia dalili, pastor, nimeomba wiki nzima, nilipiga tatu kavu, mbona sioni dalili? Hatuenendi kwa dalili. Kama unaamini ni kitu Mungu amekuongoza, fanya mpaka kitokee. Sasa kuna mambo mawili hapa nataka tuyaone afu tuombe. Cha kwanza, Mungu ndiye anayemwambia Yoshua kwamba amempa hiki. Hajajibunia tu na kuanza kuzunguka. Ni Mungu ndiye amemwambia nimekupatia hiki. Cha pili, namna anafanya kukipata pia ni Mungu amemwambia. Nasema tena, kile ambacho Yoshua inabidi akipate ni Mungu ndiye amemwambia. Ni Mungu amemwambia nimekupa Yeriko. Cha pili, mambo gani afanye ili amiliki kile ambacho amepewa, pia habuni mwenyewe. Pia ni Mungu amemwambia. Ina maana itahitaji kuwa karibu na Mungu kujua ambacho Mungu amekupa, na pia unamhitaji Mungu kujua ufanye nini ili ukimiliki kile Mungu amekupa. Yes. Mungu alipowaongoza watu wake kwenda kwenye nchi ya ahadi, kuna maeneo alikuwa kabisa anawaambia hiki sijawapa. Iko shida mbili huwapata watu wa Mungu. Shida ya kwanza, kupigania vitu hujapewa. Kupigania vitu hujapewa. Kuna vitu hujapewa. Unapigania binti hujapewa. Unapigania biashara hujapewa. Unapigania kazi hujapewa. Unapigania maisha hujapewa. Kuna maisha hujapewa, ila unaenda kwa mkumbo. Ukisikia Tigo Pesa, wewe pia unasema hivi Tigo Pesa ni kama shingapi hivi kuanza. Unasikia tu amerekodi. Ndio maana siku hizi kila mtu anarekodi wimbo. Sababu ukisikia tu sema hivi bro, hivi bro nielekeze, hivi bro, hivi bro ni shingapi kurekodi? Nikamwambia ukiwa na 50,000 hivi, Imani nielekeze hivi kurekodi inakuwaje? Hebu nielekeze namna ya kurekodi Imani. Hivi naona vijana wabichi kabisa, vijana wabichi kabisa wanarekodi. Sisi wa zamani tunaachwa nyuma sasa. Kuna mambo hujapewa. Ni kweli ana hela ya kwenda studio, ila atakachokitunga. Atakachokitunga, alafu yeye anadhani ni wimbo kabisa. Kwa hiyo anashangaa mbona hakuna viewers. Sasa anasema ni vita ya rohoni, kwa anapambana, unaona? Nasambaratisha mizimu iliyoshikilia viewers. Anatunga kitu sio wimbo. Kwa sababu wimbo ni kama ujumbe. So, ujumbe wangu tu wa leo kuna mistari siwezi kuisoma. Kwa huu ujumbe tu wa leo kuna mistari siwezi kabisa kuisoma. Maana haihusiki kabisa na hapa nilipoanzia. Haihusiki kabisa. Ni neno la Mungu lakini halina uhusiano na hii mistari. Kwa hiyo pia atatunga wimbo ambao ni vipande tu vya maandiko ambao hayana uhusiano wowote. Ataanza safari ya wana Israeli. Unajua hii sasa, ukianza hiyo verse kuna mistari inaendana sasa. Utaongea mambo ya Waamaleki, si ndio? Mambo ya bahari ya Shamu, si ndio? Si ndio?
Lakini anasema safari ya wana Israeli, Delila na Samsoni. Baada ya hapo unasema okay, labda sasa anataka kwanza sasa baada ya pale anakuambia tumbo la samaki Yona litoka na wewe unatoka. Paulo na Sila gerezani, mlango ukafunguka. Unaona? Ni vipande tu. Ni vipande, hajapewa. You will never be productive kwenye maeneo ambayo hujaitiwa. You will never, you will never. Hutazaa matunda kwenye maeneo hujaitiwa. Hujaitiwa kila kitu. Hujapewa kila kitu. Kuna mtu hujapewa biashara, hujapewa, sio biashara. Kaajiriwe, kaajiriwe. Sio biashara. Eti pia mjasiriamali pia anauza bangili, anauza bangili, anauza bangili, anaposti status bangili. Hujapewa. Na kwa nini unapambania mambo hujapewa? Huna muda wa kumsikia anayetoa vitu. Huna muda. Yes. You will struggle, try and error. Mimi kuna mambo nimepewa, kuna mambo sijapewa. Nafahamu hiki sijapewa, sijapewa. Na wala siko huko, siko. Najua huko sio, siko. Hutanisikia nafanya baadhi ya mambo, siko kwangu, sio. Ila kwenye kuhubiri habari za Yesu, kufundisha na hasa vijana, hapo nimepewa. Na mafuta. Sihitaji maombi ya kujiandaa. Hata leo sijaomba kujiandaa. Nimekuja tu. Sababu nilikuwa na mambo mengine ya kufanya. Nimekuja tu na nitahubiri kwa upako, subiri uone. Nitahubiri kwa upako, subiri uone. Sasa unapenda kukamata mic kama Pastor Baraka, hujaitiwa hicho, kalime mchicha kule mahali. Ila kwa nini anapambania mambo hajapewa? Hana muda na kwa kuongea na ambaye anawapa ni kila kipawa, kila kutoa kuliko kwema kwa toka kwa Baba wa mianga. Yeah. Huna muda. Ndio maana utapambana sana na maisha, sababu utakuwa unajaribu hapa, unasikia siku hizi watu wanalima, unaenda kulima. Siku hizi ni biashara, unaenda. Siku hizi ndio pesa, unaenda. Siku hizi nini, utapambana. Kuna mambo hujapewa. Anasema Yoshua, wewe nimekupa Yeriko. Kuna mambo hujapewa. Shida ya kwanza ya watu wa Mungu ni kupambania, kupigania mambo hawajapewa. Yes. Yes, hujapewa. Hujapewa. Uko busy, kuna aina ya maisha hujaitiwa. Sio yako. Sio yako. Huna cha kufanya leo. Huna, hujapewa. Sio hujapewa. Kuna kazi, kuna biashara, kuna ndoa, kuna mtu hujapewa, hujapewa. Ila unaanza kuiga watu, hujapewa. Utapambana sana, utaenda kwa uzito unapoanza kuendea mambo ambayo Mungu hajakupa, huna neema nayo. Cha pili ni mtu amepewa lakini yeye pia hapigani. Hajui afanyeje ili kumiliki. Leo nataka nikwambie cha kufanya ili umiliki mambo ambayo Mungu amekupa. Kwa wapili wamepewa, wapili amepewa. Ila anasubiri tu sasa, sababu ameshapewa. Kama if God says yes, malizia. If Jesus of Nazareth says yes, malizia. Yeah. Unasikia? Ndiyo. Nani akatae? Ndiyo ya ameamua. Nani apinge? Bwana amesema. Nani akatae? Hey, ingekuwa rahisi hivyo, kila mtu angekuwa na kitu. Sasa Mungu anakupa. Hapa Yoshua angetunga wimbo, Bwana amenipa Yeriko, nani akatae? Ameamua. Hey, sio hivyo, sio hivyo. Kuna kazi ya kufanya kumiliki ambacho Bwana amekupa. Haleluya. Yes. Yeah. Shida ziko mbili tu. Mtu yetu wa Mungu, shida ni hizi tu. Ziko mbili tu.
Ama anapambania vitu hajapewa, sio vyake, au ni vyake ila amerelax, anasubiri Bwana, kwa wakati wa Bwana itakuwa. Yoshua amepewa, ila itabidi azunguke, na anazunguka kwa mwongozo wa Bwana. Nimeelekezwa. Kuna maeneo alikuwa hajapewa na anaambiwa kabisa usipigane na haya. Nisome afu nimalize. Maombi ni jambo la muhimu sana. Leo nitakuonyesha namna Mungu anakupa. Utajuaje umepewa? Haleluya. Nani angependa kujua upande huu hapa, upande huu hapa? Nani angependa kujua namna ya kujua mambo ambayo Bwana amekupa kipande hiki? We bro, upende kabisa mambo haya. Oh, pia unapenda eh? Nasoma. Nataka nikuonyeshe kwamba kuna maeneo, kuna milki, kuna maeneo Mungu alikuwa anamwambia Musa, hapa sijawapa, msiyapambanie, sio ya kwenu, acheni kabisa, sio ya kwenu. Anawaambia. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5, mstari wa 8 hadi wa 9, mstari wa 17 hadi wa 19. Naanza Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5, mstari wa 8 hadi wa 9 na mstari wa 17 hadi wa 19. Naanza. Huyu ni Mungu anamwambia Musa, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha. Yaani walikuwa wamezunguka mlima, Mungu akasema sasa imetosha. Ndugu zangu, ni kweli Mungu kuna wakati huwa anazungusha watu, lakini pia kuna wakati wake inatosha. Ya wake inatosha. Sasa haiwezekani wewe mbona kwa ishi? Mbona kwa ishi? Mbona kwa ifikii sehemu ya tosha? Sasa mlivyozunguka imetosha. Imetosha. Ulivyozunguka kwenye mlima wa Singo, si imetosha? Sasa siitoshe. Sasa siitoshe. Ulivyozunguka kwenye mlima wa madeni, siitoshe bro. Mimi nilianza mwaka huu, mwaka jana nilikuwa na madeni makubwa sana mimi. Usinione hivi. Ila Bwana akasema ulivyozunguka kwenye mlima wa madeni imetosha, leo sidai popote, hata Songesha wanidai. Mwaka jana mpaka Songesha walikuwa wananidai. Songesha. Siku hizi Songesha walinitumia ujumbe, unaweza kukopa. Sikopi, sikopi. Danganya wengine, sio mimi, sikopi hela, ninayo hela, sikopi Songesha. Wanakushawishi eti unaweza kukopa hapa. Yeah. Lakini wage inafika wakati inatosha. Mungu anamwambia Musa imetosha. Ehe. Sasa anasema sasa geukeni upande wa kaskazini. Nataka uone Mungu anavyohusika na maisha. God is very specific. Geukeni upande wa kaskazini, anasema. Nawe waagize watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu. Uwaambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana, msitete nao, kwa maana sitawapa katika nchi yao kamwe, hata kiasi cha kukanyaga wayo wa mguu, kwa kuwa nimempa Esau milima ya Seiri kuwa miliki yake. Milima ya Seiri piteni tu, msipigane nao, haiwahusu, msipambanie milima ya Seiri, achana nayo, ni mapo watu wengine. Huyo ni Mungu. Wakapita. Uwezo wanawaogopa Mungu, lakini Mungu hajakupa. Pita, nenda zako. Unapoanza kupambania mambo hujapewa, uwe na hakika yanayokuhusu yametulia tu. Yes, yametulia, yeah, yametulia tu. Yametulia tu. Na ungeshafanikiwa sana, ungeenda kwenye uliopewa. Ungeshafanikiwa sana, ungeishi maisha ya furaha yenye utoshelevu. Ungeishi utoshelevu, sio kuwa na hela. Mtu asikudanganye eti tafuta hela, tafuta, mtu asikudanganye. Wenye hela wengi hawana utoshelevu. Kuna mtu ana hela ila amezipata hela sicho alichopewa, sio hela alizopewa, amezipambania sana, lakini bado ndio chanzo cha stress. Mtu asikudanganye. Pesa nayo, mtu asikudanganye.
Tafuta hela. Na watu wengi ile mentality, nikipata hela ndio nitakuwa na raha. Wenye hela wengi wanajiua, wengi tu. Wengi tu. Ukipata hela, wale ambao unatamani wakuoe wengine wamewaacha. Umenisikia? Umenisikia? Kuna bilionia mmoja anaitwa Bill Gates. Wangapi wanamfahamu? Ameacha mke. Kama unataka kuomba maombi ya kuolewa, prayer point ya njia unaweza ukaomba. Mungu niongoze njia, njia, njia ya kwenda kwa Bill Gates. Nimeshakupatia jina, nimeshakupatia jina, anaitwa Bill Gates. Nimeshakupatia jina Bill Gates. Hana mke saizi. Mke wake alimwacha. Na ana hela. Ana hela nyingi tu, bilionea za kutosha, ameacha mke. Yaani mke amekubali kuwa imetosha. Mimi basi umenishinda wewe kaka, umenishinda. Na hela zako. Wewe unataka mtu mwenye hela eh? Kama unataka mme mwenye hela, nishakwambia Bill Gates hana mke. Pambana, prayer point ya njia. Piga dua njiani kwa jina na wakamata mizimu wa ukoo. Achia njia. Bill Gates, njoo. Mstari wa 8. Basi tukapita kando yao ndugu zetu wana wa Esau waketio Seiri, kutoka njia ya Araba, kutoka Elathi na kutoka Esioni Geberi. Tukageuka tukapita njia ya bara ya Moabu. Bwana akaniambia, usiwasumbue wa Moabi wala usishindane nao katika mapigano. Kwa nini? Kwa kuwa sitakupa katika nchi yake kuimiliki, kwa sababu Ari nimewapa wana wa Lutu kuimiliki. Mungu huyo, sababu usisumbuke, haikuhusu. Haikuhusu. Pita salama tu, haikuhusu. Nimewapa wana wa Lutu. Achana nayo. Sio issue yako, achana nayo. Mstari wa 17. Bwana aliniambia akasema, hivi leo ivuke Ari mpaka wa Moabu, na utasongea kuelekea wana wa Amoni. Usiwasumbue wana wa Amoni, wala usishindane nao, kwa kuwa sitakupa katika nchi yao hao wana wa Amoni kuwa miliki yako, kwa sababu nimewapa wana wa Lutu iwe miliki yao. Mungu huyu ni Mungu, huyu ni Mungu huyu. Kaambia achana hii kitu, hii kitu haikuhusu. Wewe shida yako kila kitu unataka, kila kitu unataka kuuza, machungwa unauza, matikiti unauza, nyanya chungu unauza. Kila kitu unajaribu, ni bahati nasibu, maziwa unauza, maziwa ya ngamia. Una vitu vingi sana. Una vitu vingi sana wewe. Kila kitu unauza, kila chochote unauza, magazeti, baadaye anauza, baadaye ataanza kuuza spares za helicopter, kila kitu unauza. Unauza maziwa ya mtindi, unauza siagi, baada ya muda unaacha huko, unauza mchicha, unaacha kule, unauza nguo, baadaye viatu, baadaye mikanda. We ni yote katika yote. Haya maisha lazima kuna sio mengi. Haya maisha ujaja kuishi muda mrefu sana. Na Mungu anafahamu. Ndio maana watu wengi wako busy sana, anafanya mambo mengi mno. Mengine hata yamuhusu. Mafunzo ya karate humo. Jude, yani kila kitu. Ndugu yangu kweli, mara anataka kuwa chef, anataka kuwa mchungaji, anachunga huku, wewe, maisha haya. Miaka 70 ya kuishi unataka kufanya kila kitu, miaka 70 tu. Utawezaje? Utawezaje? Watu wana stress mengi sana kwa sababu huna muda wa kuongea na yeye awapae watu vitu. Huyu ni Musa na usiwasumbue, ni mapa. Sasa baadaye inafika sasa wakati nisome sasa mahali sura hiyo ya pili mstari wa 24. Mstari wa 24 anasema, ondokeni mshike safari yenu mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Mpaka wamepita sehemu, ni nchi ina rutuba, lakini wanapita. Mbona mpigane? Haituhusu. Haituhusu. Wanafika sema sasa mmefika bonde la Arnoni. Hili sasa hapa wanakaa Waamori. Hapa kuna mfalme wa Heshboni. Hapa sasa nimeshawapa, hii sasa nimekupa, lakini pia utaimiliki. Anza kushindana naye kwenye mapigano. Kwa sasa anaanza kupigana hapa. Hapa sasa amepewa. Amefika mahali ndipo alipopewa. Na formula ya kumiliki ni kupigana. Ni kupigana. Aish.
Haleluya. Anayesinzia mwambie unamkwaza mhubiri, mwambie hivyo. Yule wewe bro wewe. Alafu wewe wewe jamaa wewe. Tabia mbaya sana hiyo. Wewe jamaa wewe Michael. Unasinzia kwenye mkesha. Alafu uniambia unataka kuoa. Si uniambia unataka kuoa wewe. Sasa utaoaje? Mabinti wote wanataka kuoa wanakuangalia kwenye mkesha umesinzia. Wewe jamaa vipi wewe? Sasa mabinti wanakuona tu. Alafu baadaye utaenda kuchumbia binti ambaye wala si sasa atakwambia kaka wewe msinziaje kwenye mkesha wewe, kama tu mkesha unasinzia kama kwenye mkesha unasinzia kweli tutakula kweli chapati laini asubuhi. Kwa wanafika mahali sasa ndipo wanaambiwa hapa sasa. Hapa sasa nimewapa, ila pia ni pa kupigana. Umepewa, lakini sasa anza kushindana naye katika mapigano. Sasa nijibu swali, utajuaje ulichopewa? Nani angependa kujua? Mungu lazima akwambie. Hilo ndio jibu. Jibu nini? Utajuaje ulichopewa? Jibu ni kwamba hamnijibu. Utajuaje? Utajuaje? Mungu lazima akwambie. Ndiye anayekupa. Sasa watu wengi husubiri kuona maono, hatuongelei maono. Mungu anapokupatia jambo, ni Mungu yeye atendaye kazi ndani yetu kutaka kwetu. Yale mambo unapoomba ukasikia umeyataka, unatamani, desire, una shauku ya ndani isiyokoma. Hayo ndio mambo Mungu amekupa. Pambania hayo. Ile shauku ni hivyo, na ndivyo watu wao na kuolewaga ni hivyo. Watu wote wanaochumba ukiwapata ukawauliza watakwambia ndoto wakuotaga. Hakuota ndoto. Yeah. Wewe unasubiri uone ndoto, uone picha ya kaka kavaa suti nyeusi, hapo amekushika mkono, hapo ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema. Sio hivyo. Utachelewa sana kuolewa ukiwaza hivyo au kuoa. Mimi sikuwahi kuota ndoto, sikuwahi kuona maono, lakini nilioa mke niliyepewa. Ile shauku, ule msukumo, ile conviction, ile kutaka, ndio sauti ya Mungu ya kwamba nimekupa hiki. Maana unakitaka, una conviction. Na iko usichanganye vitu. Kuna mambo tu unaona wenzako wanafanya unayatamani. Sio hiyo, sio lazima itokee ndani. Shauku ya ndani isiyokoma, ya ndani. Haleluya. Ukiona hivyo ndio umeshapewa, pambania hayo. Anza na hayo kwanza. Haleluya. Nimesema haleluya. Kwa hiyo ndio namna ya kujua. Unapopata hiyo shauku, usipoomba haitokei. Haitokei. Maana shauku yenyewe haitokei. Shauku ni kwamba tu unaambiwa nimekupa. Ufanye fanyeje sasa? Sababu njia hazifanani. Njia ukiuliza mtu alichumbiaje ili wewe pia uchumbie hivyo utakosea sana. Njia hazifanani. Ukiuliza hivi wewe biashara ulianzaje ili wewe pia uanze vile, waga hazifanani. Mungu ana njia tofauti kwa watu tofauti kwa wakati tofauti. Ana njia, Mungu ana njia zake. Nitakufundisha na nitakuonyesha njia utakayoiendea. Kwa unapoanza kupata ile shauku, shauku ni kama tu umeambiwa nimekupa Yeriko. Hiyo ndio shauku. Unaanza kutamani kumiliki Yeriko. Sasa ufanyeje? Utajuaje nizunguke? Utajuaje nizunguke? Sio kila miliki walizunguka. Yeah. Sio kila miliki ilibidi sio kila miliki. Sio nyingine ni kupigana tu. Nyingine ya Ai waliambia kama nendeni kwanza, mwe kama vile mnawakimbia. Mwende kwanza, alafu wengine wajifiche kule, alafu wakija kimbieni. Mpango Mungu huyo. Kimbieni, mnapokimbia mkimbie mpaka mbali, muwavute kabisa. Alafu wale wa nyuma wachome mji. Hiyo ni njia hiyo. Haleluya. Kwa utajua vitu vingi sana ukianza kuomba. Mambo mengi hayana misitari. Hayana maandiko. Mambo mengi sana hayana maandiko yake. Haya, utajuaje? Utajuaje njia ni hii? Masikio yako yatasikia sauti ikisema njia ni hii, ifuate.
Yes. Nimalize andiko langu la mwisho. Kwa hiyo usipoomba hutamiliki. Ndio maana anasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hampati, kwa kuwa hamuombi. Yakobo 4:2-3. Hamuombi. Kwa kuna wakati Mungu anakupa, usipoomba unakuwa hujui ufanyeje ili kumiliki, au usipoomba huwezi kuukabili upinzani wa rohoni unaozuia usipate. Na mara nyingi shetani anakuzuia kwa kutumia mawazo yako mwenyewe. Unaanza jambo, baadaye unapata mawazo kinzani. Mwanzoni ulishawishika, nianze biashara, nianze biashara, nikalime shamba, ukashawishika. Baada ya muda unaacha kilimo, unakwenda kuuza dagaa. Anasema mtu mwenye nia mbili hawezi kupata, kwa maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha ya vita vyetu ina uwezo katika Mungu hata kuangusha, tukiangusha mawazo, mawazo, mawazo. Na hii iko hivi, unaanza jambo la kimungu kwa njia ya kimungu, ila matokeo hayatokei pale pale. Unabadilisha njia. Hebu waza Yoshua kama angepiga raundi moja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya nne, akasema nasema maana kama kuna nasema naye tusukume. Au jamani, hebu leteni mapanga tupige. Tayari umeshaharibu. Ila ulikuwa ni sikiza njia za Mungu. Kama ni Mungu anakuongoza, hata kama haitokei kwa haraka, usiache. Nisome andiko la mwisho kwenye Yoshua, alafu tuombe. Yoshua sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3, na Yoshua sura ya 18 mstari wa 3, alafu tutaomba. Nitamalizia hapo kwa leo. Yoshua 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Ndugu zangu, inasalia nchi nyingi hawajapewa au hawajamiliki. Hamnijibu vizuri. Inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Nchi inayosalia ni hii, anazitaja Wafilisti, nchi ya Wafilisti, Wageshuri, Shihori, anasema Ekroni kaskazini, nchi inayohesabiwa kuwa ni ya hao wa Kanani. Anasema sura ya 18 mstari wa 3, Yoshua akawaita jamaa, akawaita Yoshua. Alafu Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Ina maana nchi wamepewa ila hawaimiliki, na ni nyingi tu, nyingi tu, ila wameshapewa, ila wameshapewa. Wewe unadhani unasubiri biashara, umeshapewa. Wewe unadhani unasubiri mke, umeshapewa. Wewe unadhani unasubiri mume, umeshapewa. Sasa kumleta kwenye ulimwengu wako, dada, dada, hiyo sio Mungu tena. Hiyo kwa jina la Yesu, ria mama, ikapaya mando. Hey! Hey! Nakuja. Chia! Chia! Na ukiongea mambo ya kuolewa hivi na kuoa, mabinti wengi wanainama kana kwamba hawahitaji. Ila mabinti wanapenda kuolewa kuliko vijana wanavyopenda kuoa. Hiyo unaweza kuiandika, hiyo unaweza kuiandika. Iandike. Nasema tena. Hapo nitasubiri, hapo nitasubiri. Hapo nitasubiri. Andika mabinti. Mabinti wote ni wa kike. Mabinti wote ni wa kike. Hakuna binti wa kiume. Mabinti wote ni wa kike. Mabinti wote wanapenda Wote. Yes, wote wanapenda kuolewa kuliko vijana wa kiume wanavyopenda kuoa. Isome. Isome. Wewe bro, ulikuwa uandiki? Wewe jamaa, nakuheshimu sana, unajua wewe. Mabinti sio wanapenda kuolewa, wanapenda sana. Vipi wewe? Nika vizuri basi eh? Sana, sana. Maana mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Wanapenda sana. Usione hivi. Kati ya tukio mabinti wanapenda ni harusi zao, harusi. Ni harusi. Wote huku wote. Wote kila mtu ana shela kichwani hapo. Usione hivi. Usione hivi. Wote hao, hata wote hao wanapenda kuolewa. Kila siku anashinda Insta. Yuko form 3 lakini kila siku anashinda Insta kuangalia shela. Usione hivi wote, usione hivi wote hawa wanapenda kuolewa, wote hawa mabinti. Uongo kweli? Eh? Kweli, unasema kweli, unasema pastor uko sahihi. Yeah. Na mimi ni mchungaji wa vijana. Siwezi kuhubiri ibada ya vijana nisigusie swala la kuolewa au kuoa. No. Na kama ni mkubwa sana uko sema mambo sio yenyewe. Njoo kesho. Hatuwezi kuacha kuhubiri mambo ambayo yanatuhusu. Sisi ni vijana bana. Mambo ya kuoa, kuolewa ndio prayer point nzito. Yeah. Okay. Kwanza tuongee nini? Tuongee hatua za kuachika, sio? Tuongee hatua za kuachika. Tuongee malezi ya watoto, sio? Ya kazi gani? Sisi tutaongea we. Kama unaona kukwaza njoo mkesho wa kesho. Haleluya. Mabinti, haleluya. Mabinti wanaopenda kuolewa nisikie amina kubwa. Sasa je? Yes, umeona mwenyewe. Usione hivi mabinti wote hao, usione hivi wote hao. Ukisikia tu njia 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 raka pa, ukiweza kudecode hiyo ramama ni Adamu amka. Raka pa ya mando ni Adamu. Kama una kipawa cha tafasiri ya lugha utashangaa. Ukiwa na kipawa cha tafasiri ya lugha ukasikia maombi ya kunena ya mabinti yamejaa Adamu amka, Adamu amka, si vema uwe peke yako, yama yama. Haya bana, inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Umeshika tama kabisa, Pastor, umenijuaje? Haleluya. Kuna mambo umeshapewa, amini hivyo. Unavyoanza kuomba, Mungu anaamsha moyo wako. Mungu anakupatia shauku. Mungu anakupatia conviction. Na ukiendelea kuomba, ndio Mungu anakupa akili ya ufanye nini ili kuyamiliki. Kuna akili ya kimungu. Danieli alipokuwa anaomba, ameandika sema, nilipokuwa naomba akaja malaika akasema, nimekuja nikupe akili upate ufahamu. Akili. Yes, akili. Maombi. Na akaendelea kuomba akasema kulikuwa na upinzani rohoni, ila anasema alipokuwa naomba malaika akaja akasema, nilikuwa nakuletea majibu lakini nikazuiwa, lakini kwa sababu uliendelea kuomba malaika mwingine akatumwa kuja kunisaidia. Nataka tuombe. Haleluya. Kuna mambo umeshapewa. Wenzetu wa Agano la Kale walipigana na wafalme wa mwilini ili wamiliki. Sisi tunapigana na wafalme wa rohoni ili tumiliki mambo ambayo Mungu ametupatia. Ndio maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Sio majeshi ya raia wenye miili, ni majeshi ya roho chafu. Ndio wanaokuzuia usioe, usiolewe, usianze biashara, usiwe na kazi, usiwe na duka. Ni viumbe, ni wanajeshi wa rohoni. Ndio maana wewe pia una upanga wa roho. Upanga unatoka kinywani, upanga wa roho unawafyeka, unavunja, unaharibu, utamiliki kwa kupigana. Naomba usimame. Upende kupigana, utakuwa umeahirisha miliki yako. Ndio maana leo hata kama umechoka, Hakikisha unaomba. Nimesemaje? Hata mimi nimechoka, lakini hutaniona nimesinzia. No, no, no. Sababu kuna muda wa kusinzia. Baada ya masaa mawili tunaenda kusinzia. Ila saa hizi pambana uombe. Umesikia eh? Pale nyuma kuna chai. Kama ambavyo unaruhusiwa kunywa maji wakati unaomba, ndivyo pia unaruhusiwa kunywa kahawa wakati wa nini? Si ndio? Au inaanza baada ya maombi. Unaanza tu rama shaka palama rama mandoremo. Na mtu anapokushangaa wewe, ndakurushia raka, ndakurushia chai, unashangaa nini? Mwambie afanye issue zake zinazomhusu. Unaposhangaa unashangaa nini? Rika paya man. Unaruhusiwa kupata kahawa pale. Kahawa ipo ili kusaidie tu usisinzie. Na iko pale, ni ya bure, iko pale. Ukianza kuomba kwa unachoka kidogo usingizi, nenda pale. Wala usimsemeshe. Kikombe tu sema ramandolo moshika paya hado ima hando, anakuwekea pale, alafu unaendelea na shughuli zako. Baadaye kazi ikiisha, kombe chako utamrudishia pale nyuma pale. Nataka tuombe. Haleluya. Nasema kuna mambo Mungu amekupa. Wengine ni masomo, wengine ni kazi, wengine ni nafasi za kisiasa, wengine ni biashara, wengine ni huduma, na kuna mambo Mungu hajakupa. Kuna watu Mungu amekupa na kuna watu Mungu hajakupa. Mimi siku hizi nimejifunza kushughulika na watu ambao Mungu amenipa tu. Yeah, yes. Nilikuwa naangalia leo dunia ina watu kama bilioni 7. Yeah. Bilioni 7 na ushe. Na sijapewa wote. Hata Yesu mwenyewe hakupewa wote. Na alikuwa Mungu. So, na sio wengi sana, hao wachache waliopewa. Nenda nao. Chache, nenda nao utaishi maisha stress free life. Ile kupambana na mtu bana, sisi turudiane bana, kwani nimekosea nini? Wewe ndio unapata wapi wewe? Siku ina masaa 24. Unatenga masaa kabisa kupambana na mtu ambaye hakutaki. Yesu mwenyewe alisema nendeni mkahubiri Injili. Wakikataa acheni nao. Sisi nyingine anasema hutamaliza nyuma, hutawamaliza. Na hii sio ndio style. This is our style. Hii ndio style yetu mpya. Ambaye hataki kuwa na sisi, tunaachana naye, tunasonga na tutafika mbali sana. Tutafika. Haleluya! Haleluya! Hatuna muda kukutafuta. Tunapatikana hapa. Haleluya. Nimesema haleluya. Nani anataka apambanie mambo ambayo Mungu amempa? Usiku wa leo nataka ubaini mambo machache tu. Sababu huu mkesha kila Alhamisi upo. Labda kama wewe wiki ndio ya mwisho. Leo nataka nikushauri jambo, baini mambo kadhaa ama biashara ambayo, baini mambo ambayo tayari una shauku nayo. Alafu useme haya matatu haya leo ndio issue yangu. Kama ni njia ni kuyaendea haya. Kama ni mapenzi ya Mungu yatimie kwenye haya. Kama ni adui wa njiani ni kwenye haya. Kama ni kubatilisha mashauri ya giza ni kwenye haya. Mimi tayari ninayo mawili. Ninayo mawili. Sina issue nyingi leo. Njia ya kuiendea, akili ya kuyafuata, akili, maarifa, ufahamu kwenye haya mawili. Wewe pia chagua machache afu tuyapambanie hayo. Tupigane tuyamiliki hayo. Haleluya. Yale mambo ambayo shauku ya moyo wako imeelekea. Yes. Nataka tuombe. Ombi letu la kwanza, tutaomba kwa ajili ya Baba ili apewe neno kwa ajili yetu. Apewe usemi wa kufumbua kinywa chake, na ayanene haya maneno kwa ujasiri, na ishara na maajabu vitendeke, na Mungu ampe baba yetu kila ambacho anakihitaji ili kutimiza kusudi ambalo ameitiwa. Na pia baada ya hapo tutabatilisha kila mashauri ya giza, mpango wa adui, adui wa baba, tutamvunja vipande vipande. Hiyo ni prayer point moja inamuhusu baba. Tunaingia saa ya pili ya njia. Mungu akuongoze kwenye njia kupasayo kuiendea, kupokea lile jambo Ambalo moyo wako wakupa kupenda. Lipo eh? Haleluya. Majeshi majeshi. Nikipiga haleluya. Ya. Wewe unaonekana kuna jambo ambalo unalo tayari. Kama ni harusi utasema. Utasema kabisa, unasema kabisa kwa jina la Yesu. Nampiga anayezuia mahali isipatikane na kuchana. Pasua. Kwa jina la Yesu. Baada ya hapo njia Mungu akuongoze kwenye njia ikupasayo kuiendea. Kwenye yale mambo ya shauku. Haya maombi usiombe kama dini. Yale mambo una shauku na unayasema. Kama ni biashara unaisema kabisa, unasema kabisa, njia nifundishe, nionyeshe njia inipasayo kuiendea kwenda kwenye hatima yangu ya masomo, biashara, ndoa, kazi. Haleluya. Nimesema haleluya. Jambo la tatu, mapenzi ya Mungu yafanyike. Mungu akupe yale ambayo unahitaji ili utimize ile shauku ya moyo wako. Akupe roho zake saba, akupe akili, maarifa, ufahamu. Haleluya. Na jambo la nne, Mungu aamshe moyo wako. Jambo la tano ndio vita yenyewe. Jambo la tano ndio vita yenyewe. Kupiga miliki wale ambao umezuia miliki zako, wale ambao ameikalia, unapiga, achia wafalme wa giza, mamlaka za giza, majeshi ya pepo wabaya, waachie. Haleluya. Haleluya. Basi tuimbe wimbo huu.
Bwana,
Baada ya hapo tutaomba.
natumaini kwako Bwana, e Bwana, natumaini hey, kwako Bwana, Bwana, natumaini, natumaini kwako Bwana, e Bwana, natumaini kwako Bwana, Bwana, natumaini kwako Bwana, Bwana, natumaini kwako Bwana,